Yule mbaba aliponikaribia akanisemesha kwa sauti ya ukali sana, vua nguo. Nilitetemeka sana, jasho lilinitoka haswa nikikumbuka na kile kibao alichonipiga. Nilianza kuvua nguo. Mama alilia sana. Alizidi kuniamrisha vua nguo. Hapo nilijua kinachoendelea, nikajua kinachoenda kutokea kwangu. Hakuna kingine zaidi ya kubakwa. Nikamwambia nisamee anko, nisamee. Sikumaliza kauli yangu, nguo yangu ilivutwa kwa nguvu sana. Nilishangaa tu haiko mwilini. Mama alizidi kusema, mwacheni mwanangu, mwacheni, nifanyeni mimi. Mama alipaza sauti, lakini wote hawakumuitikia. Zaidi walianza kumpiga mateke mfululizo. Yule jamaa alipoichana nguo yangu ya ndani, akanishika, akanilaza chali, akapanua miguu yangu, akaanza kunilamba uchi wangu. Japo nilikuwa na hofu sana, ila nilijihisi kuchanganyikiwa, nikipata msisimko mkali sana ambao sikuwahi kuupata. Mama hakupendezwa kabisa, akataka amwai huyu ambaye alikuwa analamba uchi wangu. Lengo lake ilikuwa ni kumjeruhi huyu ambaye alikuwa anaunyonya uchi wangu. Bahati haikuwa kwake. Kabla hajafika tulipo, alidakwa na wale watu wengine, akamchoma kisu mgongoni, kikatokezea upande wa pili. Nikajikuta tunasema mama. Sauti ilinitoka sana nilipoona mamangu anachomwa kisu, lakini nilishtukia kibao kikali sana kikitua kwenye uso wangu, kikifuatia na sauti ya ukali yenye mamlaka, tulia wewe. Nilizimia pale pale. Nilikuja kushtuka siku ya tatu nikiwa hospitalini, nimewekewa drip. Hadithi yangu na yako inafanana. Na mimi pia sikumzika mama yangu, nilikuta kashazikwa. Naam, Chausiku alijitahidi sana kuzuia machozi, ila hapa hakuweza. Alijikuta Chausiku analia kama mtoto. Auntie Vanessa naye hakuweza kujizuia, machozi yalimwagika. Akajifuta kisha akaendelea kumsimulia Chausiku huku akiwa analia. Basi siku ile nilipozimia, kumbe walinibaka, wakanitoa usichana wangu. Kibaya zaidi, wakaniingilia kinyume na maumbile. Nashukuru Mungu alizichukua fahamu zangu. Sijui ingekuwaje siku ile kama ningekuwa nashuhudia kitendo walichokuwa wananifanyia. Nilikaa hospitalini wiki 3, huku aliyekuwa anakuja kuniona ni shoga yake na mama aliyekuwa anaitwa Asha, na yeye pia alikuwa akifanya kazi ya kama mama alikuwa anafanya. Nilipata nafuu, nikarudi nyumbani salama. Mazingira nyumbani yalikuwa hayaeleweki. Nikafanya usafi, nikaanza maisha bila mama katika umri wangu wa miaka 12. Uzuri nilikuwa najua mama anapoweka pesa. Nilizitoa, nikahesabu zilikuwa kama 3,400,000 hivi. Nikatoa kama 50,000 nikawa natumia. Siku moja nikiwa nyumbani alikuja Asha, rafiki yake mama, akanikuta napika. Alipoingia basi akaniambia kwamba amekuja na jambo. Nikamwambia sawa mama, niambie. Kwa hiyo Asha nikawa namuita kama mama yangu. Akaniambia unajua mwanangu, mimi na mama yako tulikuwa tunashirikiana sana sana. Sasa nitakupitia jioni twende sehemu, ila nguo uvae hizi nimekununulia mwanangu, sawa? Nilimkubalia kwa sababu nilikuwa namuona kama mama yangu. Akanipa ule mfuko ambao alikuwa amenunulia hizo nguo ili nivae. Jioni nikaoga, nikatoa nguo alizokuwa amenipa mama mdogo wangu ambaye ni mama mdogo wangu wa hiari. Lo, nilishangaa sana, zilikuwa ni nguo fupi zenye kuyaacha mapaja yangu wazi kwa asilimia kubwa sana. Karibia mwili wangu wote ulikuwa wazi. Kitovu changu kilikuwa nje, tumbo langu lilikuwa wazi. Nikajiuliza tunaenda wapi na nguo zile zisizokuwa na maadili? Usiku mama mdogo alikuja akanikuta nimevaa zile nguo, nimekaa kitandani, alafu nilikuwa na mawazo kibao kweli kweli.
Nilipomwangalia yeye tu kwa kitendo kile cha kuvaa zile nguo, akaniambia, mwanangu, umeshavaa? Umependeza sana. Nikamwambia, mamdogo, mimi siwezi kuvaa hizi nguo, sasa nitatembeaje? Nilipomwangalia mamdogo alitabasamu, kisha akavua kitenge chake alichokuwa amekivaa. Sikuamini, mamdogo alivaa nguo fupi sana, kama nguo ya ndani. Sijui nini kile, ila kiliacha mwili wake wazi na ikaonesha hadi ndani. Akaniambia, umeniona mimi? Umeniona? Bas tulitoka tukapanda bodaboda ikatupeleka mpaka hoteli moja hivi. Tulipofika, mamdogo akachukua kitenge chake na kanga yangu, tukaingia ndani. Tulivyoingia ndani, tuliingia na vichupi vyetu tu. Japo nilikuwa mdogo sana, ila umbo langu lilikuwa na balaa. Nilijaliwa umbo ambalo sijui nililisi wapi, maana hata mamangu hakuwa na umbo kama nililokuwa nalo mimi. Niliwaona wanaume walivyonitumbulia macho. Mamdogo akaniita pembeni, akaniambia, mwanangu, changamka, tutaishije mjini bila mama? Tumia uzuri wako, akikushobokia mtu pita naye. Mamdogo aliponiambia maneno hayo nilitetemeka sana, ila nilipata nguvu niliposikia maneno ya mama. Mama nakumbuka aliniambia, fanya chochote mwanangu upate hela, fanya chochote. Basi nikapiga moyo konde, nikaingia ndani. Nilishangaa sana mazingira mule ndani. Watu wamevaa nusu uchi, alafu hamna anayenishangaa. Mamdogo aliagiza chupa moja kubwa ambayo sikujua ni ya nini, ila ilikuwa tamu sana, na nilipokunywa nikajisikia naichangamkia sana. Mamdogo hakuchukua muda, akapata bwana, akanikonyeza, kisha akatoka. Sikujua alienda wapi. Nilikaa kama nusu saa hivi nikinywa kile kinywaji. Sijui ilikuwa ni soda au bia, ila nilijisikia kuchangamka sana. Nikiwa nimekaa namsubiri mamdogo aje, kuna mtu alikuja akanishika bega. Alikuwa ni mbaba kama na umri wa miaka 33 hivi. Akaniambia tucheze. Niliinuka nikaanza kucheza naye. Nilicheza na yule mbaba, akawa anishika sehemu mbalimbali za mwili huku tunacheza. Sijui kwa nini hata sikumzuia, ila nilitamani aendelee kunishika. Yule mbaba akaniambia, naomba unipe company usiku huu, huku akipitisha ulimi wake kwenye sikio langu. Katika umri wangu ule mdogo, ungeniona ungesema nina umri wa miaka 18. Sijui ni nini, lakini nilijisikia kuchangamka sana aisee. Yule mbaba alinishika sehemu mbalimbali za mwili wangu, mara ashike vichuchu vyangu, mara anipapase papase kiuno, na mi wala sikumzuia kabisa. Kwa roho ya ujasiri nikajikuta tunamwambia usijali, wewe tu. Nilijikuta nimemjibu bila hata kutarajia. Yule jamaa akatabasamu, kisha akanishika mkono. Sikukumbuka vinywaji vyangu, alinipeleka kwenye sofa sehemu ya giza. Tulikaa, akanipa pombe nyingine ambayo nilikunywa hadi nilizidi kulewa, hali ilikuwa tete. Nilipata hisia ambazo kiukweli sijawahi kuzisikia tangu nizaliwe. Nilijikuta natamani kufanya mazoezi sana. Yule baba alianza tena uchokozi wake, alianza kunishikashika mwili wangu. Jamani, alikuwa mchokozi yule baba. Akapitisha mkono wake mpaka ndani ya nguo yangu, akaanza kunipapasa maumbile yangu kwa mkono wake. Nilihisi raha sana. Sijui hata nikuelezee vipi Chausiku. Nilijisikia raha sana. Akaniambia yule baba tumalize pale pale, huku akiwa ananivua nguo yangu ya mwisho. Nikamshika mkono nikamzuia, nikamwambia nipe changu. Akaniambia shilingi ngapi mtoto mzuri? Nikamwambia nipe 50,000. Nilisema bila kupepesa macho. Yule jamaa aliingia mfukoni, akatoa noti tatu za 10,000. Akaniambia chukua hii 30,000. Nami sikubisha, nilipokea, kisha nikamvulia nguo yangu. Nikamkalia maskini ya Mungu yule jamaa. Alikuwa ni kibamia, sio cha nchi hii. Mimi tu na umri wangu nilikiona kibamia, sijui watu wazima wenzangu. Nilimhurumia sana kusema ukweli. Kilikuwa ni kidogo kiasi kwamba sikusikia hata kimeenda wapi. Chausiku. Huo ndio ukawa mwanzo kuanza maisha mapya. Naweza kusema nilikuwa nina nyota kali sana, nilipata wateja wengi sana. Mwaka ulikatika, tayari nikawa mwenyeji.
Sikumuhitaji tena mamdogo. Nilitoka viwanja, nilivijua, nililipa kodi kama kawaida na maisha yangu yalikuwa ni mazuri tu, pengine kuliko hata mfanyakazi wa benki. Pesa iliingia kila kukicha. Sikuwahi kupenda. Kwangu niliamini mapenzi ni pesa, nipe changu nikupe chako. Mkono mtupu haulambwi, na kweli sikulamba mkono mtupu. Nilipofikisha miaka 15 ndipo maisha yalibadilika kabisa. Nilihama Uswahilini nikahamia Masaki. Kule nilikuwa na wenzangu wawili tulioshirikiana pamoja. Kodi tukawa tunalipa pamoja, tulipanga nyumba nzima. Unajua ukilipa kodi ya 500,000 kwa mwezi, huwezi danga kwa 50,000. Maisha yalibadilika, viwanja tulivyokwenda havikuwa vya kitoto. Madanga nayo yalibadilika, tukaanza kudanga watu wazito, watu ambao wa kuhonga milioni hawaoni shida kwao, ni kama hela tu fulani ya mbuzi. Sio danga unaliomba vocha linazima hadi simu. Basi tulianza safari ya Dubai kwenda kujiuza Uarabuni, huko ndiko tulitoboa. Pesa zilimiminika mpaka tunarudi Bongo, kila mtu alirudi na maisha. Mimi nikajenga nyumba yangu hii na mashoga zangu nao walijenga nyumba yao na kufanya maisha yao. Japo ninavyoongea haya na wewe, niliyebaki ni mimi tu, wengine wote wameshafariki. Mmoja alirogwa sababu ya kutembea na mume wa mtu, na mwingine alikufa akijaribu kutoa mimba ya miezi 5. Naam. Alipofikia hapo, Auntie Vanessa alijikuta analia sana, kisha akaendelea kumsimulia Chausiku. Chausiku, nimekuita hapa nikusimulie hii story yangu. Hii kazi tunaofanya ni nzuri, lakini ni mbaya pia. Natamani kuitwa mama leo nami nicheze na mwanangu, lakini haiwezekani kwa sababu ya mimba nyingi sana nilizotoa, nikiamini kuzaa kutapoteza usichana wangu. Sikuwaza kwamba mtoto ni furaha, mtoto ni faraja. Sababu ya hii kazi nimepoteza kizazi changu, nimepoteza rafiki zangu, ila nashukuru niko na wewe Chausiku, unanipa furaha. Umekuwa rafiki yangu, umekuwa ni ndugu kwangu, umekuwa kama mwanangu. Nilichokuitia hapa na kuomba kitu kimoja tu Chausiku. Sio lazima upitie njia nilizopitia mimi. Sio lazima nilipokanyaga mimi na wewe ukanyage. Tafuta njia nyingine, usije ukakwama kama mimi. Chausiku, nina miezi 2 tu ya kuishi. Eh? Auntie, unamaanisha nini? Chausiku, nina kansa ya kizazi. Daktari kasema nina miezi 2 tu. Auntie! Usilie Chausiku. Naomba ile bahasha. Auntie Vanessa akamwambia Chausiku. Alimwambia na ndipo akampa bahasha iliyokuwa pale mezani. Chausiku, humu kuna nyaraka zote za mali zangu, kadi za benki na kila kitu nimebadilisha. Sasa ziko chini yako. Auntie, mbona kama maigizo hivi? Unasema kweli unakufa? Chausiku, nasikitika sana. Nilitumia muda mwingi sana kutafuta mali ambazo sitakuwa nazo milele. Na kuomba usikanyage kila nilipokanyaga mimi Chausiku mwanangu. Aliongea Auntie Vanessa huku machozi yakianza kumtoka tena. Chausiku alitokwa na machozi, hakuweza kuyazuia, alilia kama mtoto.